Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Siku ya Jumanne na Jumatano tuko na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Tumekualika mahali hapa kanisa, tumekualika siku ya Jumapili. The first service ni kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na second service ni kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Karibu sana na Mungu aendelee kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka nikupatie hii namba ambayo iko hapa 0722 81 29 74 na 0722 61 59 90 na 0722 26 63 13. Hizo namba unaweza tuma prayer line au tume sadaka yako au fungu lako la kumi au pesa ya kusupport TV, na Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Amen. Basi patia Yesu makofi mazuri. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Patia tu Yesu makofi mazuri jamani. Hallelujah. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika.
Bwana Yesu
Yesu hawezi badilika.
Watu wenyu wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika.
Bwana
Yesu hawezi badilika.
Mume wako aweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika.
Bwana
Yesu hawezi
Kama unaamini habadiliki, mpatie makofi mazuri ya juu. Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi
Wapi vigelegele na shangwe? Kila mtu ruka, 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 Rukia Yesu ruka, Rukia Yesu ruka, Kila mtu ruka, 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 Kila mtu ruka, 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 ruka.
Ruka, Ruka. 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 Ruka.
Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Wapi vigelegele na shangwe? Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Baba, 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 pokea sifa.
Oh, Baba, Baba, pokea sifa.
Baba, Tunakuinua Baba, leo pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
Mikono juu kwa Yesu. Baba, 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 pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
Baba, Sisi tunakuinua Baba, leo pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
Sisi tunakurukia Baba, leo pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
Tunaruka. Sisi tunakurukia leo Baba, pokea sifa.
Baba, Baba, pokea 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 sifa.
Baba, Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, tunakupenda, pokea sifa, tunakuinua, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Mikono juu, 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 mikono juu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Ruka, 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 Watu wote ruka, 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 Kila mtu ruka, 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 Watu wote ruka, Kila mtu ruka, Ewe, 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 ewe.
Ruka. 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 Ruka.
Nikikupata ninainuliwa. Wewe baba yangu, wewe vyote vyangu. Sema wewe Yesu, kila kitu changu. Wewe Yesu, twende hivi Yesu. Sema wewe Yesu, wewe nguvu yangu, utajiri wangu, kila kitu changu, kila mtu twende hivi, kila mtu twende, kila mtu sema wewe Yesu, sema wewe Yesu, sema wewe Yesu, sema wewe Yesu, sema wewe Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
eni,
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
eni, Ania orogero, orogero,
Orogero we wa magegania.
orogero, orogero, orogero,
Orogero, orogero, orogero we wa magegania.
Kania wa parario, wa parario, Mikono juu, mikono juu, eni, wa parario,
Wabarario we wa magegania. Wabarario, wabarario, wabarario we wa magegania.
ugererio, ugererio,
Ugererio we wa magegania.
Wapi nduru kwa Yesu?
Ugererio, ugererio, ugererio we wa magegania.
Eni, wa parario, wa parario, Mikono juu, mikono juu, eni, wa parario,
Wabarario we wa magegania. Wabarario, wabarario, wabarario we wa magegania.
Enegokena, negokena, nakogosa, taririria mahĩndĩ enegokena, negokena, nakogosa. Twende kila mtu, enegokena, negokena, nakogosa. Turuka, ruka, ruka. Enegokena, negokena, nakogosa. 1, 2, 3, come on.
Salimia jirani yako, mfanye hivi, mwambie umesalimiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Apostle James, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja mahali hapa kuhubiri nikiwa nimeokoka asubuhi ya leo. Amen. Ezekiel 36 kuanzia 8. Ezekiel 36.
Lakini kuhusu milima ya Israeli, miti itatoa matawi na kuzaa matunda kwa ajili ya watu wangu wa Israeli, maana wao watarudi makwao karibuni.
Ndio. Ndio.
Mimi niko upande wenu, nitahakikisha kuwa mnalimwa na kupandwa mbegu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu asubuhi ya leo, nataka kuambia kwamba wewe ndiye Yerusalemu siku ya leo, na Biblia inasema ya kwamba katika Yerusalemu atatoa miti ambayo itatoka matunda. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakuambia kwamba maisha yako siku ya leo imekuwa maisha ya chini, imekuwa maisha ya kufinyilika, imekuwa maisha ya kilio, maisha haiendelei, maisha haisai, maisha haisoki.
Ndio.
Lakini Biblia imesema siku ya leo katika Yerusalemu kutatoka matunda ambayo itakuwa na mazao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Siku ya leo nataka kukuambia ndani ya maisha yako unaanza kuzaa kuanzia siku ya leo, wakati Bwana anakurudisha katika baraka yako, anakurudisha katika kazi yako, anakurudisha katika ile maisha ulikuwa, utaanza kuzaa tena.
Amen. Yes.
Duka yako itaanza kuzaa, kioski yako itaanza kuzaa, mashamba yako itaanza kuzaa, kila kitu utashika na mikono yako itaanza kuzaa upya katika jina la Yesu Kristo. Soma ingine.
Waisraeli nitawazidisha sana.
Ate?
Waisraeli nitawazidisha sana. Miji itakaliwa na magoti yatajengwa upya.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema biashara ambayo ilianguka inaenda kujengwa tena. Ulikuwa mtu ambaye amekaa kama mahame wakati korona ilikuja, wakati magonjwa ilikuja, ilichukua biashara yako, ilichukua kazi yako, ilichukua mali yako, lakini siku ya leo mahame ambayo ilihamwa inaenda kujengwa upya.
Ndio.
Kila chochote chako kilibomoka kinaenda kujengwa katika jina la Yesu. Wakati kinajengwa, unaanza kuzaa upya, maisha yako inaanza kuzalika upya, kwa sababu Mungu wako anaenda kukurudisha, na wakati anakurudisha katika Mahame yako, mahali ulikuwa unafanyia biashara, mahali ulikuwa unafanya kazi, mahali ulitoka, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukujenga, anaenda kukujengea maisha mapya.
Yes. Amen.
Maisha yako ilibomoka, kazi ikabomoka, hauna kitu siku ya leo, unalia usiku na mchana, lakini nakuhakikishia siku ya leo Mungu wako na baba yako anaenda kukujenga upya, anaenda kujenga maisha yako, anaenda kujenga nyumba yako, anaenda kujenga ndoa yako, anaenda kujenga familia yako, anaenda kujenga watoto wako, anaenda kukuinua.
Amen.
Maisha ambayo ulianza naye siku ya leo, nataka kuambia tunaenda kuingia Disemba na unauliza kunaendelea namna gani, lakini nakuambia mahame tunaenda kurudi katika jina la Yesu Kristo. Soma hiyo ingine.
Nitawafanya watu na wanyama waongezeke na kuwa wengi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nairobi hatuna ng'ombe, Nairobi hatuna mbuzi, Nairobi hatuna kitu ya kufuga, lakini hiyo biashara yako na kuambia siku ya leo, hiyo ndio ng'ombe yako, hiyo ndio mbuzi yako, hiyo ndio kuku yako, inaenda kuongezeka katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nataka kukuambia wewe hauna kitu, lakini anza kujitabiria ya kwamba nitaongezeka. Anza kujitabiria nitaongezeka, biashara yangu itaongezeka, kazi yangu itaongezeka, biashara yangu inaenda kuinuka, soko yangu inaenda kuinuka, kioski yangu inaenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Unaenda kuinuka, unaenda kuongezeka.
Ndio. Hey.
Tutaongezeka kutoka hatua moja mpaka hatua ingine.
My God. Yes.
Tunaenda kuongezeka kutoka chini na kwenda mbele.
Ndio. Hey.
Ambia jirani yako ninaenda kuongezeka.
Naenda kuongezeka.
Mwambie sio kupunguka, sio kupungukiwa, ni kuongezeka.
Sio kupunguka. Ah, sio. Yes.
Mwambie ni kuongezeka, mwambie ni kuongezeka, mwambie ninaongezeka.
Ni kuongezeka. Ni kuongezeka. Ninaongezeka. Woo.
Soma ingine.
Nitawafanya nyinyi milima mkaliwe tena kama zamani.
Ndio.
Nitawatendea mema mengi kuliko zamani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema na wewe siku ya leo ya kwamba utafanywa ukalike na atafanya uongezeke kuliko zamani.
Hey. Ndio. Yes.
Maisha yako ambayo ulikuwa nayo mwaka ujao, mwaka uliopita, hiyo maisha yako unaenda kuongezeka, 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 kuongezeka kuliko hapa zamani.
Hey. Ndio. Amen. Hey. Yes. Ndio. Hey. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hey. Amen.
Ikiwa ulikuwa na kioski, unaenda kuwa na supermarket.
Supermarket. Hey.
Ikiwa ulikuwa na supermarket, unaenda kuwa na wholesale.
Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia jirani yako ni kuongezeka.
Ni kuongezeka.
Mwambie ni kuongezeka.
Ni kuongezeka.
Mwambie tunaongezeka.
Tunaongezeka.
Mwambie mimi ninaongezeka, sio kurudi nyuma.
Ninaongezeka. Sio kurudi nyuma.
Mwambie ni kuongezeka.
Kuongezeka.
Mwambie ninaongezeka.
Ninaongezeka.
Haleluya.
Hey, rakabosh.
Ikiwa ulikuwa na mtoto mmoja, unapata watoto wengine.
Hey. I receive it.
Ikiwa ulikuwa na
Hey. Hey.
kila ulikuwa naye kinaongezeka, kinaongezeka.
Hey. Woo. Hey.
Biashara inaongezeka, kazi inaongezeka, hekima inaongezeka, kipawa inaongezeka.
Yes. Ndio. Hallelujah. Glory.
Tunaongezeka kuliko pale awali.
Ndio. Hey, my God.
Soma ingine na sauti.
Nanyi mtatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Nitawafanya watu wangu Israeli watembee juu yenu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapa ni Wamisri ambaye walikuwa wamelalia Waisraeli, na Mungu akasema mtajua ya kwamba mimi ni Mungu wenu wakati ni Waisraeli watatembelea juu yenu.
Yes. Ndio. Hey. My God. Yes. Hey.
Nataka kukuambia maadui wamekulalia, maadui wamekufinyilia, maadui wamemaliza maisha yako, maadui wamekuangamiza, magonjwa imekulalia, korona imekulalia, mashida imekulalia, lakini wakati utaenda juu yake watu watatambua ya kwamba ni Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. My God. Hey.
Nataka kukuambia hiyo shida uko naye, hiyo shida uko naye, hiyo shida uko naye, utapitia juu yake, utapitia juu yake.
Ndio. Hey. Ndio. Yes. Hey. Rekando yama.
Hiyo shida, hiyo magonjwa, hiyo kilio, hiyo mateso, Utaenda juu yake.
Hey. Hey. Juu. Hey. Juu yake. Hey, juu makande juu yake.
Tutaenda juu yake. Mashida tutaenda juu yake. My God, tutaikanyagia chini.
My God.
Maadui wetu tutawapitia juu, tutawapitia juu, nao watajua ya kwamba Jehova ako upande wetu.
Hey. Yes. Ndio. Rekando yama. Yes. Oh my.
Watajua Jehova anatupenda.
Hey. Jehovah. Merciful God.
Yeah.
Hey.
Watatambua na watajua aje, watatambua aje
My God. Kuwa Mwenyezi Mungu ako na mimi.
akona, watatambua.
Mimi.
Sema mimi, watatambua ya kwamba Jehova ako pamoja na wewe.
Mimi. Watatambua ya kwamba Jehova ako pamoja.
Wale wanasema hautafaulu, wale wanajaribu kukupiga, wale wanajaribu kulaani maisha yako, wale wanajaribu kupigana na wewe, watatambua ya kwamba Jehova ako upande wako.
My Hey! Woo! I receive it.
Nimekumenya Ngai arĩ mwena waku.
Watajua Mungu ako upande wangu.
Hebu sema na Kiswahili. Nimekumenya Ngai arĩ mwena waku.
Watajua Mungu ako upande wako.
Rĩrĩa ũrĩrathimwo, rĩrĩa Ngai arĩgwĩkĩra, acio marauga ndũngĩhota, acio marauga ndũngĩka, rĩrĩa Ngai arĩka, nĩmarĩmenya Ngai arĩ mwena waku.
Wakati utabarikiwa, wakati Mungu atakutendea. Hao wanasema hauwezi, hao wanasema haiwezekani. Wakati Mungu atafanya, watajua Jehova ako upande wako.
Soma ingine.
Yes. Nanyi mtakuwa milki yao, wala hamtawafanya tena wafiwe na watoto wao.
Hey. Ate?
Nitawafanya watu wangu Israeli watembee juu yenu, nanyi mtakuwa milki yao, wala hamtawafanya tena wafiwe na watoto wao.
Soma hiyo ingine.
23. Nitalirudishia hadhi yake takatifu jina langu kuu, mlililokufuru miongoni mwa mataifa.
Ndio.
Hapo ndipo mataifa yatakapotambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu atatenda matendo, wakati Mungu atakainua, wakati Mungu atakutetea, wakati atainua maisha yako, wakati atakutetea watu ambao walikuwa wanaangamiza watoto wako, watu ambao walikuwa na kumaliza, watu walikuwa na maliza kizazi, wakati Mungu wako atashuka na kutenda, watatambua Mungu wako.
Amen. My God. Hey, yes. Ndio. Woo. Hey. Ndio.
Wakati Mungu atafanya Waisraeli watembelee juu yao, wakati Mungu atafanya wewe utembee juu ya maadui.
Hey. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Amen.
Wamekuokea, wamekunena, wamedhihaki Mungu wako, wamekuuliza maswali, wamekuokea, wamenena mabaya kuhusu Mungu wako.
My God. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wakati huo Mungu atafanya walale chini, upitia juu yao, watatambua ya kwamba Mungu wako amekuinua kiwango.
Hey. Ndio. Hey. My God. Hey. Ndio. My God.
Watatambua Jehova Mungu wako ako pamoja na wewe.
Hey. Jehovah. Jehovah.
Watatambua ya kwamba wewe Onyango, Otieno, Kamau, Mutuku, Mungu wako ako na wewe.
Woo. Hey. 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 Woo. Hey.
Wakati wewe utapokea baraka yako, wakati wewe utapokea uponyaji wako, wakati wewe utabarikiwa, wakati wewe utaolewa, wakati wewe utaoa.
Hey. Hey. My God. Hey. Yes. Woo. Hey. Yes. My God. Hey. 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 Ndio.
Ndio Waisraeli wakaokewa, wakanenwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wewe umeokewa, wewe umenenwa, wewe umedhihakiwa, lakini Mungu wako anataka kujitukuza na wewe.
Ndio. Yes. Ndio. My God. Merciful God.
Mungu wako anataka kujitukuza na maisha yako, anataka kujitukuza na ndoa yako, na familia yako, na watoto wako, na biashara yako. Utainuka, utaenda mbele na si kurudi nyuma.
I receive it. Amen.
Utapanuka, Kulia na kushoto, utabarikiwa ndani ya maisha yako, utabarikiwa na watu wenyu wataona Mungu wako.
I receive it. Amina. Hey. I receive it. Amen. Woo. Hey. I receive it.
Hiyo ingine.
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema, nitawatumia nyinyi kuonyesha utakatifu wangu mbele yao.
Ndio.
Nitawaondoa nyinyi katika kila taifa na kuwakusanya kutoka nchi zote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliwatawanya, watu wakawafukuza, watu wakawafanya muwe kama watu wametupwa mbali, lakini siku ya leo Bwana anaenda kuwakusanya na kuwarudisha mahali wewe ulipotea, mahali wewe ulitupwa.
Hey, my God. Receive it.
Mungu anakukusanya na kuwarudisha katika makao yako.
My God. Yes.
Mungu anakurudisha katika mahema yako.
Amina. Yes.
Mungu anakurudisha katika njia yako.
My God. I receive it.
Mungu anakurudisha katika baraka yako.
Yes. Hey.
Mungu anakurudisha katika njia yako.
Yo. Amina.
Kuna watu siku ya leo wakati walitawanywa, shetani alitawanya maisha yao, njia zikafungana, maisha ikatawanyika, kazi yako ikatawanyika.
Yes. Yo. Yes. Yo. Yes. Yo.
Siku ya leo kuna urejesho ndani ya maisha yako.
Yes. My God. I receive it.
Kuna mtu hapa analilia Jehova, anauliza Mungu wako uko wapi siku ya leo?
Hey. My God. Yes.
Lakini Mungu wako anakurejesha, anakurejesha wewe ambaye ulitawanywa na maadui
Yes. Yo. I receive it.
Hey.
wako wakajua wameshinda, lakini siku ya leo Mungu anakurudisha, Mungu anakurudisha.
Ndio. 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 Yes.
Kuna watu wanarudishwa katika biashara zao, kuna watu wanarudishwa katika ndoa zao.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Watu ndoa zilivunjika wakati wa corona, wazee wao wakaenda na wakaoa, wengine wakaenda wakaolewa, ndoa ikabaki na kilio, watoto wakabaki na machozi.
Yes. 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 Yes.
Hey.
Lakini siku ya leo Jehova anaenda kuwagusa na kuwarejesha.
My God. Hey. I receive it. Hey.
Mzee wako anaenda kuguswa na kurejeshwa.
My God. My God. Wonderful.
Bibi yako anaenda kuguswa na kurejeshwa.
Hey. I receive it.
Ambia jirani yako, leo ni kurejeshewa,
Hey.
Ndio.
leo ni urejesho, leo ni urejesho.
Yes. Ndio.
Watu wanarejeshewa.
Yes.
Chochote kilienda, chochote kilitawanywa, chochote kilifukana, siku ya leo kinaenda kufunguka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Chochote kiliibiwa, nasema kwa jina la Yesu, kuna urejesho ndani ya maisha yako, kuna urejesho ndani ya maisha yako.
Yes. Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Yes.
Na kuambia siku ya leo, chochote chako
Yes. Yes.
My God.
kiliibiwa, ni wakati wako wa kunyakua, ni wakati wako wa kunyakua.
I receive it. I receive it. I receive it.
Siku ya leo ni kunyakua.
Hey. My God.
Wakati narejeshwa, malaika wa kurejesha, malaika wa kurejesha anakurejeshea.
Hey, Hey, Rabo. I receive it.
Ulitawanywa, ulitawanyika, lakini leo kuna urejesho, kuna urejesho,
I receive it. Hey. Hey. Dio.
Ndio.
Hey.
kuna urejesho,
I receive it.
Yes.
kuna urejesho kwa maisha yako,
Ndio.
Hey.
Yes.
kwa nyumba yako, kwa
My God.
Ndio.
watoto wako,
Hey.
Yes.
kwa ndoa yako. Na
Yes.
Wonderful.
kuambia leo
Yes.
Ndio.
ni wewe, upokee,
I receive it.
Yes.
upokee, upokee
Pokea. Pokea.
Yes.
kwa jina la Yesu.
Hey.
Pokea,
I receive it.
Yes.
I receive it.
pokea, pokea kazi yako, biashara yako, ndoa yako, mtoto wako, afya yako, maisha yako.
I receive it. Hey. Napokea. Pokea. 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 Pokea.
Pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea. Pokea. Hey. Yes. Hey. Shandabusa.
Yes. In Jesus' name.
Ingine inasema nini?
Nitawaondoa nyinyi katika kila taifa na kuwakusanya kutoka nchi zote za kigeni. Nitawarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Ndio hiyo.
Nitawanyunyizia maji safi,
Maji safi itakayowaosha,
nanyi mtatakata uchafu wenu
nanyi mtatakasa uchafu yenu
na sanamu za miungu yenu yote.
Kuna maji ya Roho Mtakatifu. Mungu wenyu na Baba yenu anawashiria maji, maji ya utakaso. Kuna uchafu ambaye shetani aliweka ndani ya maisha yako.
Yes.
Kuna maroho iliwekwa ndani yako, kuna uchawi iliwekwa ndani yako, kuna uganga iliwekwa ndani yako, kuna masanamu inakuongelesha, Kuna mapepo inaongea na wewe, kuna majini inakupiga, kuna maroho inakuongelesha, kuna maroho inakunenea.
Hey. Hey. Yo. Yes. Hey. My God. Hey.
Lakini leo wakati Jehova anawarudisha, wakati Jehova anawarudisha katika mlima wake, wakati Jehova anawarudisha katika mapato yako, Mungu wenu na baba yenu, Mungu wenu na baba yenu ameamurisha kuwaletea maji, maji ya uhai, maji ya uzima, maji ya kuwatakasa, maji ya kuwaosha.
Leo. Ndio. Yes. Hey. My God. Yes. My God. Yes. Hey. Yes. Ndio. Yes. Amen. I receive it. I receive it. Pokea. Hey.
Nasema leo uchafu yote, uchafu yote ambayo inakufuata, maroho ambayo inakufuata, mapepo ambayo inakufuata, inatakaswa, inatakaswa.
Leo. Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Hey. Yes. Hey. My God.
Kuna utakaso wa Roho Mtakatifu, kuna maji inatoka mbinguni, maji ya utakaso, maji ya utakaso.
Rekayoya. Yes. My God. Yes.
Nasema leo ni wakati wako wa kujiosha.
Yes. Yes.
Sema leo maji ya Jehova ishuke ndani yako, inioshe, inioshe, jioshe leo, jioshe leo.
Leo maji ya Jehova shuke ndani yangu. Nioshe. Nioshe. Hey. My God.
Maji imewashiriwa, maji imewashiriwa, maji imewashiriwa, maji imewashiriwa.
Hey. Makoyanda. Yes. I receive it.
Ni wewe sasa ujioge na hiyo maji.
Hey. Hey. My God.
Ondoa leo maroho yote ya mama yako, ya baba yako, ya nyanya yako, ya guka yako, ya washawi, ya waganga, ya devil worshiper.
My God. Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Sema leo ninaoshwa kwa jina la Yesu.
Leo naoshwa kwa jina la Yesu.
Niyekiu reka robo shandaribakuta right yake my God.
Hey. Ndio. Rekayama. Rabo sheke. Rekandoya.
Yeah.
Hey.
Shakarababo shekeribakuta my God.
Rekayama. Kayandarabo. My God.
Watu wanatakaswa.
Hey.
Sijui kama kuna mtu anasikia ile neno na anasema Mungu wangu, shuka unioshe, mapepo imenipiga, mapepo imenipiga, maroho inanifuata, maroho inaniangamiza, washauri wananiangamiza.
Ndio. Hey. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Ndio. Hey.
Mwambie leo Jehova, washiria maji, washiria hiyo maji, washiria hiyo maji, initakase, inioshe, inioshe kuanzia kesho.
Leo Jehova wachilia maji. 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 Yes. Amen. Yes. Hey.
Hiyo magonjwa uko naye, magonjwa ya korona, ya kifua, ya tumbo, ya mgongo, ya kichwa, ya miguu, inaoshwa, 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 inaoshwa,
Ndio. Yes. Hey. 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 Ndio. Yes. Hey. Yes. Inaoshwa. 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 Inaoshwa.
inaoshwa, inaoshwa.
Hey. Hey.
My, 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 my God, nekarobo, shekerebabo, rekarabo, shandaribakuta, levakuta.
My God. My God. Rekayando. Yes. Repo shek. Rekayando. Prima Zaya.
Hey!
Hey. Sandayama.
Soma ingine
26.
yasemaje?
Nitawapeni moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu.
Hey. Hey.
Nitawaondoa kwenu moyo mgumu kama jiwe na kuwapa moyo wa utii.
Ah. Eni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia siku ya leo, kuna watu wakati korona ilikuja, shetani aliweka mioyo migumu, shetani akaweka mioyo ya kichwa gumu.
Hey. My God. Ndio. God.
Ile roho ambayo imeishi ndani yako ni roho ya kuwatakataka, ni roho ambayo haitulii, ni roho haijui baba yake, ni roho haijui mahali baba yake yako, ni roho ambaye haitulii, ni roho ambaye ni roho gumu.
Ndio. My God. Hey. Hey. Ndio.
Siku ya leo hiyo roho shetani aliweka siku ya leo, roho ambaye si ya kutulia, roho gumu ambaye inaambia utabarikiwa na haitaki kusikia, roho ambaye inasikia uponyaji inakataa, roho ambaye inasikia biashara inakataa.
Yes. Hey. Ndio. Leo. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Hey. My God. Inakataa. Hey.
Hiyo roho gumu leo ninaiondoa, naondoa roho gumu.
Hey. Ndio. Hey.
Sema roho gumu itoke, roho gumu itoke.
Roho ngumu itoke. Itoke kabisa.
Kuna pepo ya roho gumu ambaye shetani aliweka, sema leo itoke, sema leo itoke.
Hey. Ndio. Hey, itoke kabisa. Toke.
Hautaki kutulia, hautaki kukaa kwa bibi yako, hautaki kukaa kwa Ndoa yako.
Hey. Hey. Hey!
Hiyo ni roho chafu, hiyo ni roho ngumu, roho ambayo haitaki kuona ukibarikiwa.
Hey! Itoke. Hey! Itoke.
Sema leo itoke, sema itoke.
Itoke kabisa.
Rusha moyo wako, sema hiyo roho, nasema itoke.
Toka kabisa. Hey! Hiyo roho nasema itoke katika jina la Yesu.
Bwana siku ya leo ameahidi kuwatia moyo safi.
Hey! Merciful God.
My God,
Hey! Shanda Busai.
sikiza, Bwana anaondoa roho mbaya na anaweka roho yake.
Ndio. My God. My God.
Roho ya Mungu iingie ndani yako.
I receive it.
Roho ya Mungu itaingia ndani yako, na ile moyo ngumu ambayo imekuwa ndani yako iondoke, na Mungu akupatie roho wake wa kusikia na kutii na kumfuata.
My God. Amen. Marco. Shanda. My God. My God.
Soma ingine.
Nitawapeni moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu.
Ndio hiyo mpya.
Nitauondoa kwenu moyo mgumu kama jiwe na kuwapa moyo wa utii.
Ndio hiyo Wa kutii.
Nitatia roho yangu ndani yenu.
Ndio hiyo.
Nitawafanya mfuate kanuni zangu na kuzingatia maazimio yangu.
Ehe. Ndio.
Mtakaa katika nchi niliyowapa wazee wenu.
Ehe.
Mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Alafu
Nitawaokoa kutoka uchafu wenu wote.
nitawaokoa katika uchafu yenu yote. Na kuambia siku ya leo, uchafu yote ulitoka naye kwenyu, uchafu ambaye ulitoka naye kule ulikuwa, uchafu ya mababu zako na maguka yako, hiyo uchafu yote nitawaondolea leo.
Hey. Ndio. Yes. Yes. Hey.
Kuna mambo inaongea juu yako.
Ndio.
Kuna mambo inaongea ndani ya maisha yako.
Yes.
Kuna mambo inakuongelesha, inasema hautabarikiwa.
Ndio. My God.
Kuna roho inakuongea, kuna roho inaongea na wewe.
Ndio. Yes.
Kuna maroho inakuandama, kuna maroho itakufuata.
Ndio. Yes.
Hiyo maroho ninaondoa leo, hiyo mambo imekufuata siku ya leo inaenda kutoweka.
Leo. Hey. Leo. Hey.
Laana ya nyanya yako, laana ya baba yako, laana ya guka yako, laana ya nyumba yako,
Ndio. Inaondoka. Iondoke. Itoke.
Yes. Yes. Yes.
Itoke yote.
Ndio.
Hiyo roho imekuwa ikifuata, nitaiondoa na kuisafisha na kuiangamiza ndani ya maisha yako.
Ndio. My God. My God. My God.
Roho chafu.
Nitatia moyo wangu na roho safi, roho safi na moyo safi ndani yako.
Roho ndani yenu. My God. Amen.
Yes.
Nitaondoa moyo mgumu ndani yako.
My God.
Roho chafu.
Nikiondoa, naondoa uchafu yote ya watu wenyu, ya nyanya yako, ya babu yako, ya guka yako, ya anti yako, ya kabila yenu
I receive it. Merciful God.
na maguka yenu, na watu waliokufa, na wengine ni ya mabwana zao na mabibi zao.
Yes. Ndio. My God.
Hiyo roho chafu haitaki muendelee.
Merciful God. My God. My
Unaweka biashara kwa sababu bibi alikuja na roho kutoka kwao, Bwana alikuja na roho kutoka kwao. Roho chafu siku ya leo nitaiosha, nitaisafisha, nitaiondoa na iende kuzimu.
Hey. Hey. I receive it. Hey. Jesus name.
Roho wa ngoma utakenda mũrathimwo Eh?
Hutaki ubarikiwe. Roho ya shaitani.
Ya shetani.
Shaitani mwenyewe.
Shaitani kitu mbaya.
Ndingĩenda mũhike.
Haitaki uolewe na uoe.
Eh?
Shaitani.
Haitaki uende ng'ambo, haitaki upate mzee, haitaki ukiwa na kitu kizuri.
Yes.
Uliwekwa roho chafu, watu wanakuona wanaona kitu kibaya.
Yes.
Shaitani kitu mbaya.
Shetani toka! Ambia shetani toka!
Toka.
Shetani toka!
Toka.
Shetani toka!
Toka.
Sema uchafu toka!
Toka.
Uchafu toka!
Toka.
Uchafu toka!
Toka.
Ondoa uchafu.
Hey.
Toka shetani kitu mbaya.
Kitu mbaya.
Kitu mbaya.
Ingine ni roho haitaki kuona watu wakibarikiwa, haitaki kuona watu wakiinuliwa, haitaki kuona ukipata biashara, haitaki kuona mwingine akikuruka.
Ndio. Hey. Ndio.
Hiyo roho sema iondoke.
Toke. Hey.
Akiolewa. Haitaki kuona mtu akioa. Sema itoke.
Itoke.
Wewe unajijua, unajijua.
My God.
Wewe unajijua, sema hiyo roho itoke.
Itoke, itoke.
Sema hiyo roho chafu itoke.
Toka.
Sema ushavu itoke.
Toka.
Ushavu itoke.
Uchafu itoke.
Ushavu itoke.
Uchafu itoke. Woo!
Roho baya. Shetani kitu baya. Kilileta uchafu.
Shaitan.
Lakini uchafu leo inashindwa.
Kishindwe.
Kwa sababu kuna maji inatoka mbinguni. Kuna maji ya uhai inatoka mbinguni.
I receive it. I receive it.
Maji ambayo inatuosha, inatutakasa, inatakasa miili yetu, inatakasa mavazi yetu, inatakasa nyumba zetu, inatakasa ndoa zetu.
My God. Yes. I receive it. My God. I receive it. I receive it.
Wakati tutatakaswa na maji ya uhai, anaweka moyo safi na roho safi inaingia ndani
Hey! Maji ya Jehova. My God. Yangu.
Moyo safi, moyo safi. Ikiona apostol akibarikiwa, haitaona wivu. Ikiona apostol akioa, haitasikia vibaya. Ikiona apostol akienda ng'ambo, haitasikia vibaya. Ikiona apostol akihubiri, haitasikia kiuhaleluya.
Oh yes.
Roho safi.
Amen. Woo!
Hey. Tutakazwe, tuoshwe na damu ya Yesu.
My God. Merciful God.
Alafu tukubali, tufungue roho zetu.
Yes.
Tukifungua roho zetu, tuondoe roho chafu. Bwana alete moyo safi na roho safi.
My God. I receive it now.
Moyo safi na roho.
Makosi. Safi.
Moyo inatoka kwa Baba, roho iko ndani yetu. Kuna watu wako na roho chafu na moyo ambayo walipokea ni moyo si ya Mungu. Mungu aweke moyo wake. Next.
Nitaiamuru ngano iongezeke.
Ate
Nitaiamuru ngano iongezeke.
nitaamuru ngano.
Iongezeke.
Last time tuliambiwa tutafanya nini? Tutakanda chapati.
Kukanda.
Nyinyi amukua.
Chapo.
Neno ambayo nilihubiri siku hiyo ingine ilisema tutakanda chapati.
Chapo.
Tutakanda chapo.
Chapo.
Ai, na Mungu anatupenda. Hii Disemba hata ikiwa hakuna namna na corona na nini. Hey.
Chapo.
Chapo.
Chapo ni lazima.
Atasema nini? Ngano atafanya ngano iongezeke.
Iongeze.
Na nini ingine?
Wala sitawaletea njaa tena.
Sitawaletea njaa tena. Hiyo hakuna hata kuhubiri. Sema tu, endelea.
Nitayazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba.
Sikia, ile matunda alisema itazaa, amesema itaongezeka.
I receive my God.
Matunda ni biashara yako, ni kazi yako, ni kile wewe unafanya kitaongezeka. Wewe haupandi miti Nairobi, wewe haupandi chochote, lakini kile unapata ndiyo biashara yako ambayo umepata ya Githurai, ya Gikomba, ya Marigiti, ya Githurai, ya Ruiru, ya Juja, ya Thika, ya Kariobangi, ya wapi Kawangware.
Woo! Hey! I receive it.
Hiyo biashara, matunda yako nitafanya iongezeke.
Katika jina la Yesu. Woo!
Nitafanya wakati ngano inaongezeka ya chapati, naye matunda inaongezeka.
Iongezeke.
Kwa hivyo tunakula chapati, tukikanda chapati tunaongeza na matunda ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa corona, ya kuondoa H.
Hey.
pylori, ya kuondoa mashida. Pesa ingie wapi?
Mfuko.
Huko.
Nitafanya muongezeke. Nitafanya matunda yenyu ianze kuzaa.
Na nitaondoa njaa ndani yenu na
Yes.
Yes.
God.
mtapata njaa tena.
Yes.
Najua hii mwaka mumepatiwa sana, lakini kuanzia leo hata korona ikuje, Mungu ataondoa njaa, Mungu ataondoa mashida, Mungu ataondoa kilio, Mungu ataondoa machozi, kwa sababu ametuahidi ataongeza ngano, ataongeza matunda, na tutaongezeka na kuinuka na kupanuka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Soma ingine.
Nitaiamuru ngano iongezeke, wala sitawaletea njaa tena.
Si unasikia? Ye, sasa ni kuamuru. Ni kuamuru.
Amuru. Command.
Akisema upokee, unapokea.
Napokea.
Akisema upokee, unapokea.
Napokea. Yes.
Sasa si kupanda, ni kuamuru.
Komuru. Command.
Iongezeke.
Yes.
Usitake kujua nani ameipanda, usitake kujua imetoka wapi ama inaenda wapi.
Yes. Ndio. My God. Ndio. My God.
Kile amesema nitaiamurisha iongezeke.
Hey. My God.
Twende hiyo.
Nitayazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, ili msiaibike tena kwa njaa kati ya mataifa. Kisha mtakapokumbuka mienendo yenu miovu na matendo yenu mabaya,
Wakati mtakumbuka mienendo yenu mibaya na matendo yenu mabaya.
mtajichukia wenyewe kwa sababu ya maovu yenu na machukizo mliyofanya.
Hiyo hata hakuna kuhubiri,
Mtajichukia wenyewe
mtajishukia wenyewe
kwa sababu ya maovu yenu.
kwa sababu ya maovu. Sema, hebu jiguse. Hebu rudia hapo.
Kisha mtakapokumbuka mienendo yenu miovu
Wakati mtakumbuka mienendo yenu miovu, fanya hivi wewe mwenyewe. Hawafanyi kwa sababu wanajishua. Wacha kuangalia chini, niangalie. Wakati utatambua mienendo yako mibaya
na matendo yenu mabaya,
na matendo yako mabaya,
mtajichukia wenyewe
utajishukia wewe mwenyewe kwa sababu ya maovu yako na machukizo yako uliyofanya wakati kulikuwa na corona.
kwa sababu ya maovu yenu na machukizo mliyofanya. Lakini jueni kwamba
Lakini jueni kwamba sitafanya hivyo kwa ajili yenu.
sitafanya hivyo kwa ajili yenu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu
Siwabariki kwa sababu yenu wenyewe.
ndio
Mnajua kile mmefanya. Mnajua uliharibu ndoa ya mtu. Unajua ulikutoka hapa bila mimba, uko na mimba na haina mzee. Unajua uliweka mzee wa mwenyewe. Unajua ulichukua kashukua na ukaweka. Sasa jishukie. Lakini amesema hii yote ametuahidi atafanya juu yako. Atafanya kwa ajili yake mwenyewe.
mwenyewe.
Haya, sema.
Oneni aibu na kufadhaika
Oneni aibu na kufadhaika
kwa sababu ya matendo yenu, enyi Waisraeli.
kwa sababu ya matendo yenu. Enyi Jesus Winner na watu wale wananisikia.
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu
Mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi.
nasema hivi, siku ile nitakapowasafisheni maovu yenu yote,
Siku ile nitawasafisheni nyinyi maovu yenu wakati nitaleta hiyo maji iwaoshe, iwatakaze mioyo yenu na niwapatie moyo safi na roho safi.
nitaifanya miji yenu ikaliwe.
Nitafanya nyinyi miji yenu ikaliwe, biashara iliisha, kazi iliisha. Nitafanya sasa kazi irudi, biashara irudi, ndoa irudi, mapato ikuje, kazi ikuje, pesa ikuje.
Amen. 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 Nayo magofu yajengwe upya, nchi iliyokuwa jangwa italimwa tena.
Nchi ambayo ilikuwa jangwa italimwa tena. Kazi ambaye haikuwa inafanyika, biashara haikuwa inafanyika, mambo haikuwa inafanyika, hata barabara zilikuwa zimefungwa, tulikuwa tumekaa kwa nyumba, nchi kama ni jangwa, lakini sasa nitafanya nchi ikalike tena.
Woo!
Endelea tumalize juu ya
Hata atakayepita huko hataiona kuwa jangwa.
Ati kila mtu Ambaye alikuwa anapita pita huko na huko, anaona Nairobi, Nairobi kwenyu Thika na kule kwingine ni jangwa. Sasa wakipita pita hawataona jangwa tena, wataona ngano, wataona ng'ombe, wataona mbuzi, wataona biashara, wataona kazi, wataona mkiinuliwa,
I receive it. I receive it. I receive it now.
Yes.
My God.
hata hiyo ingine.
Nao watu watasema,
Na watu watasema
nchi hii iliyokuwa jangwa
nchi hapa ilikuwa jangwa.
sasa imekuwa kama bustani ya Edeni.
Sikia. Nchi ambayo ilikuwa haina kitu itakuwa kama bustani ya Edeni ambayo ilikuwa na matunda.
Yes. Yaendeni.
Ukitaka machungwa, ukitaka mahembe, ukitaka avocado, ukitaka meloni, ukitaka ile ingine.
Yes.
Nchi ambayo ilikuwa jangwa itakaa kama Edeni.
Kama Edeni.
Edeni hakuna kitu haikuwa naye.
Ndio.
Ilikuwa na wanyama, ilikuwa na kila kitu, wanyama wa aina zote, ilikuwa na mali yote, ilikuwa na miti, ilikuwa na kila kitu. Nchi, watu ambao watapita mahali ulikuwa umeona ulimeweka biashara, watu walikuwa nasema fulani alivuka kazi, fulani kazi yake iliisha, biashara yake iliisha, ndoa yake iliisha, mambo yake iliisha.
Ndio.
Wakati watapita pita tena wataona mahali kulikuwa jangwa, sasa kumekuwa na mali, sasa kumekuwa na baraka, sasa kumekuwa na kazi, sasa amerudisha kazi, amerudisha biashara, amerudisha soko.
Woo!
Watu ambao walikuwa wanapita pita, wanapita pita.
Yes. Hey.
Sikia, hata hii kanisa hakuna mtu alikuwa anaingia, ilikuwa kama jangwa. Hatukuwa tunaingia kanisa, ilikuwa kama imekaukiwa, lakini sasa tumejaa. Hivyo hivyo hata nyinyi mtajaa hivyo hivyo.
Hey.
Matunda itasaa, mtakaa kama Edeni.
My God.
Najua mtu ya kwanza kuubwa wakati alikuwa amepelekwa katika shamba la Edeni,
Yes.
Alikuwa sababu alikuwa amewekewa kila kitu, hakuna kazi alikuwa anafanya. Ni akitaka kukula anaenda anachukua mahembe, akitaka kukula anaenda anakula avocado, akitaka kukula anaenda anakula ile ingine. Sasa hivyo hivyo hata wewe sasa hautakosa ya kukula.
My God.
Mungu atakupatia, Mungu atakupanua, Mungu atakubariki na hautakuwa na njaa tena. Ukimalizia
Nayo miji iliyokuwa ukiwa, maname na magofu sasa inakaliwa na watu, tena mangome, tena ina ngome.
ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hapo mataifa yaliyobaki kando kando yenu
Mataifa ambayo ilibaki kando kando yenu, Uganda, Tanzania, Ethiopia na wapi kwingine, ikafanya nini?
yatatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu
Itajua ya kwamba mimi ni Mungu wenu. Alafu
niliyejenga upya.
niliyojenga tena taifa la Kenya na mji wa Nairobi, watu wakibarikiwa.
Yatatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu niliyejenga upya yaliyoharibiwa
Yaliyoharibiwa na corona, ikaharibiwa na nzige, ikaharibiwa na mafuriko, sasa nitaijenga tena.
na kupanda mbegu katika nchi iliyokuwa jangwa.
Na kupanda mbegu, kupanda, sema kupanda mbegu, tutapanda mbegu.
Kupanda mbegu.
Wewe tuhande mbegu. Mungu anasema nitapanda mbegu. Inapandwa kwa nani? Inapandwa kwa nani? Kae mbegu irahandwo kũrĩ ũ? Angĩkorwo ndũngĩhota kũhanda mbegu, ndũcokere kiugo.
Hapo mataifa yaliyobaki kando kando yenu,
Hiyo hiyo hiyo, hata hiyo jirani yako ni taifa, ni taifa. Huyo anakuongeaga na kucheka.
hapo mataifa yaliyobaki kando kando yenu yatatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu niliyejenga upya yaliyoharibiwa na kupanda mbegu.
Hiyo hiyo, Wenyu niliyojenga upya yaliyoharibiwa na kupanda mbegu, mbegu panda, nduhande mbegu, atapanda mbegu, atapanda kwako, kwako atapanda mbegu ambayo itazaa.
Yes.
Yatatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu niliyejenga upya yaliyoharibiwa na kupanda mbegu katika nchi yenu iliyokuwa jangwa.
Soma yote sasa.
Mimi Mwenyezi Mungu nimesema na nitafanya hayo.
Nimesema na nitafanya hayo.
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi,
Mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi,
Waisraeli wataniomba Niwafanye kuwa wengi kama kundi la kondoo,
Ate nyinyi mtaomba muongezeke kama kundi la kondoo, na mimi nitafanya hivyo.
nami nitawafanya hivyo. Wataniomba wawe wengi kama kundi la kondoo
Wataniomba wawe wengi kama kundi ya kondoo wa dhabihu, naam,
wa dhabihu, naam, kama kundi la kondoo
na kama kundi la kondoo
mjini Yerusalemu
mjini Kenya na Nairobi,
wakati wa sikukuu zake.
wakati wa sikukuu ya Krismasi. Nimesema hivi, kuanzia siku ya leo ni wewe upate, upadwe, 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 upadwe,
Yes. Amen. Receive it. Receive it. Receive it.
Upandwe,
Receive it.
uongezeke,
upandwe, upandwe,
Receive it.
ubarikiwe,
Receive it.
upandwe.
uinuliwe, uongezeke,
Jesus name.
Woo!
upanuliwe kwa jina la Yesu.
Hey!
Wewe utaongezeka.
My God.
Watu walikuona ukiwa mahame, watu walikuona hauna chochote.
Yeah. Yes.
Mataifa ambayo ilikuwa kando kando ikakuona wewe umeisha, biashara imeisha. Lakini siku ya leo wakati nitawarejesha, nitaupanda panda bego dego bego bego bego, lakini tena nitafanya muongezeke, mupanuke, ngano itaongezeka, bali itaongezeka, pesa itaongezeka, biashara itaongezeka.
I receive it. Baba,
My God,
God, I receive.
My God. In Jesus name.
wacha niwaambie, ninawapenda na Mungu anawapenda. Nyinyi ni wetu, mko ndani ya roho zetu, lakini kwa sababu ya muda umekataa, wacha tufikishe hapo, tuseme Mungu wa uzima awabariki. Tutakuwa nanyi siku ingine kwa mapenzi ya Bwana. Amen. Wewe ukiwa hapo na hujaokoka, inua mkono juu, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba siku ya leo unisemee dhambi zote na makosa yote, niondoe kitabu cha mauti, uniandike kitabu cha uzima wa milele.
Nimekuja mbele zako mimi mwenye dhambi, kwa siku ya leo unisamehe dhambi yangu na makosa yote, niondoke kitabu cha mauti, uniandike kitabu cha uzima milele.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini.
Toka siku ya leo nimeokoka na nimeamini.
Baba wetu wa mbinguni, naombea mtazamaji, msikilizaji, Baba wote, Baba na wakabidhi mbele zako Baba, ukawasemee dhambi zote, makosa yote, waondoe kitabu cha mauti, waandike kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo Bwana, wameokoka na wameamini.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne, Jumatano na tena Jumapili. Nimekualika hapa, tuko na service mara mbili kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Ukikuja Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya kuwe na amani, kuwe na umoja. Hata hii mambo ya katiba tungeomba kama vile rais wetu aliomba ya kwamba kuwe na maelewano na kuongea pamoja ili kukawa na umoja. Hiyo jambo ndio ombi letu, na Mungu atakuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mtazamaji wangu na yule ambaye anatusikiliza katika mwangaza wa Neno FM. Baba ukawabariki, Baba ukawatenda mema. Tunaombea wale wagonjwa, tunaombea wale mfalme, wale wanapagawa na mapepo, wale na magonjwa na corona, wale na magonjwa na mapepo ya TB, high blood pressure, ugonjwa wa sukari, Baba tumeikataa, magonjwa ya kansa tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale baba wana watoto, Baba ukawapatia watoto. Tunaomba wale wana kazi, ukawapatia kazi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mfalme ukapatia watoto wako financial breakthrough. Baba ukiwatendea hayo, sifa na utukufu zote mada na kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Shalom, shalom, shalom. Amen.
Sifa na